Uhali gani mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji, mfuatiliaji wa online channel yako ya BVP, ambao kila siku asubuhi ikikuletea habari kubwa kubwa ambazo zimeweza kutrain hapa nchini pamoja na nchi za nje, habari za michezo, za kiuchumi pamoja na za kisiasa ambazo tunakuletea hapa kila siku asubuhi ndani ya BVP. Kumbuka ulikuwa na mimi na utakuwa na mimi Senko aka Jogoo Farasi Mweupe, ambaye nikikuletea uchambuzi wa magazeti. Basi bila kupoteza wakati tunaanza na gazeti la Mwanaspoti upande na ukurasa wa mbele likisema kwamba hapa katika habari ndogo pembeni, kweli vijana walikuwa wanatudai posho, lakini zile fedha wala hawakuziona, bado kuna deni. Tunasema kisa mzigo wa JPM, Karia nimetukanwa sana, acheni waje tu. Tukichoka hapa pembeni kidogo tunasema nyota Yanga, tatizo ni kile Kiingereza. Tunasema hapa tunasema Bremen nani W Bremen vs B Leverkusen, Bayern Leverkusen. Tunasema Yanga Sport yagundua mbinu mpya. Baba akasema tunaanza tena upya. Wazee wa mikeka wavuta pumzi da. Master England shakani. Nyota Simba pasua kichwa. Katika ukurasa wa nyuma huku ukurasa za nyuma Mwanaspoti tunasema kwamba tetesi za mastaa wa juu ukurasa wa 7. Werner ajifunga pingu kwa Liverpool. Tunasema ndo hivyo, eti Pogba bado kidogo tu atatua Juventus. Alikuwa na wakati mzuri Juve kabla ya kuvunja rekodi ya uhamisho mwaka 2016 point kwa pound 89 milioni. Tukishuka chini katika gazeti la Habari Leo tunasema kwamba leo ni Ramadhani 24. Ndugulile, nimepokea uamuzi wa rais kwa unyenyekevu. Tukishuka hapa chini tunasema wiki ya bajeti kuu ya serikali bungeni. Michezo mbioni kufunguliwa. JPM Mungu amejibu maombi, ukurasa wa pili. Safari za malori kuishia Holili, ukurasa wa pili. Jinsi ya kujikinga na virusi vya korona. Tanzania ni taifa huru, halipangiwi cha kufanya, ukurasa wa pili. Tunasema Habari Leo michezo, wachezaji wajisalimisha polisi, ukurasa wa 23. Wanamuziki wa dansi walia njaa, ukurasa wa 21. Magufuli hali ikiendelea hivi michezo itaanza. Tukishuka chini tunasema UEFA yapanga kumaliza msimu Oktoba. Tukishuka chini katika habari za uchaguzi mkuu, tunasema huyu ndiye Mrema aliyegombea urais uchaguzi mkuu mwaka 1995 ukurasa wa 8. Leo ni Ramadhani 24. Habari Umi asalia kinara timu ya walioasisi vita ya corona, ukurasa wa 3. Mwananchi inasema Magufuli, wagonjwa wa corona wamepungua. Alifikiria kufungua vyuo, michezo na kuruhusu ndege za watalii kutua. Asema mwanaye aliugua corona akapona kwa kula malimao kujifukiza. Asisitiza Tanzania ni taifa huru, taifa huru halielekezwi cha kufanya. Mbowe atatoa mapendekezo mapya dhidi ya COVID-19, ukurasa wa 5. Tunasema Mwananchi michezo, kocha nilipingwa kumpeleka Simbu mbio za marathon. Tukishuka chini hapa tunasema Gwambina yafukuzia rekodi ya Namungo. Nipashe inasema kwamba hapa Ndugulile afunguka baada ya kutumbuliwa na rais. JPM asimulia mwanawe alivyougua kupona corona. Asema alijifukiza, anika hali ilivyo nchini. Afikiria kufungua vyuo wiki hii, angaza sukari kutoka Uganda. Endelea ukurasa wa pili. Mwandishi wa Kenya matatani kupenya Tanzania.
Waandishi wa Kenya matatani kupenya Tanzania. Mbowe awataja Mwinyi, Mkapa, Kikwete vita corona. Tunasema rais michezo Lampard, Giroud, William hawauzwi. Yanga yaanika nafasi 4 kusajili. JPM atoa tamko ligi kurejea, asema hali ya corona ikiendelea hivi wiki hii ataruhusu irejee kwa kuwa endelea hapo. Majira inasema familia ya mwangukia waziri uchunguzi wa kifo, ukurasa wa pili. Tunasema kwamba hapa katika habari ndogo ndogo JWTZ TZ kulinda mipaka raia kwa nguvu zote. Wakala wa vipimo waainisha sababu za uhakiki bidhaa zilizofungashwa. Uganda kuachia huru wafungwa wa Rwanda. Ukurasa wa 19 tusema Magufuli, maambukizi ya corona yamepungua. Akifikiria kufungua vyuo, aeleza mtoto wake alivyopona corona. Watalii watamani kuja nchini, wapiga stop viongozi kuhusu mazishi, yasisitiza hakuna lockdown. Mbowe ashauri kampeni zaidi elimu ya corona. BAKWATA yatoa mwongozo sikukuu ya Eid al-Fitr. Katika gazeti la Majira tunasema Shonza aupa tano wimbo wa Rostam kat, yani kaka tuchati. Ligi kurejea wiki hii. Klabu zasema hazina wasiwasi. Kocha Yanga aahidi vicheko kwa mashabiki. Sauti ya watu Tanzania daima tunasema katika habari ndogo ndogo, mjasiriamali abuni kifaa cha kujifukizia, DC ampongeza, ukurasa wa 6. Tunasema mwanafunzi anaswa na mtambo wa gongo. Tunasema JPM azidisha faraja kwa wanamichezo, ukurasa wa 24. Tunasema korona ya tinga nyumbani kwa JPM, aeleza mwanaye alivyoambukizwa na kupona kwa malimao. Mbowe atangaza msamaha kwa Spika Job Ndugai. Asema anamheshimu. Wengi hawakuelewa wabunge wa Chadema kujiweka karantini. Dr. Faustine Ndugulile ang'olewa. Habari ukurasa wa 3 tunasema wadaiwa sugu kodi ya ardhi kubanwa. Tunasema jela miaka 30 kwa kumbaka, kumpa mimba mwanafunzi. Habari ukurasa wa 2. Sauti ya watu Tanzania daima michezo inasema waziri Shonza aelewa vilivyo kaka tuchati. Waziri Shonza aelewa vilivyo kaka tuchati. JPM azidisha faraja kwa wanamichezo. Asante Magufuli kwa kuja. Magufuli kwanza. Hii ni bango la Yanga hawa wakiwa wanashangilia hapa, picha inavyoonyeshwa. Tunasema sasa michezo kurejea wiki ijayo. Karia nilibainika kugusa fedha za JPM ni sulubiwe. Tunasema BAKWATA yafuta swala la Idi kitaifa. Uhuru kweli tunasema haueni zaidi corona. Tukishuka chini hapa tunasema JPM asisitiza kumtanguliza Mungu vita dhidi ya corona. Tunasema Uhuru katika gazeti la Uhuru tunasema sasa zahesabika, ligi kuu kurejea, TFF yaanza kulipa madeni ya waamuzi. Tukishuka chini tunasema Juma Abduli awataja Kagere Saliboko. Juma Abduli awataja Kagere Saliboko. Na mpaka hapo mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Online TV BVP, sina lingine la ziada mpaka hapo tena siku nyingine ambayo ni kesho, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu atakapotuwekea nafasi ya kupumua. Basi popote ulipo kumbuka tu kusubscribe chaneli yako ya BVP ili uweze kupata habari za magazeti kila siku asubuhi kunapokucha, ili uweze kujua taarifa gani na habari gani zinazoweza kujiri katika taifa lako na nje ya nchi yako, kwamba habari zinaendeleaje.
Basi mimi ninakutakia utazamaji mwema na ufuatiliaji mwema wa kipindi cha magazeti, ila tu kumbuka vipindi tulivyo navyo ni vingi sana vya kuelimisha, kukuonyesha kwamba dunia inakwenda katika mzunguko upi, na habari za kibiashara, habari nyingi nyingi kemkem na za majanga zinazokuwa zinatuzunguka. Ila tu kumbuka kubofya na kusubscribe ili uweze kupata. Fuatilia BVP, ulikuwa na mimi Senko aka Jogoo Farasi Mweupe. Nadhani uenjoy sana kutokana na sauti yangu jinsi ilivyo. Basi ni matatizo tu ya kiafya kama unavyofahamu, lakini sio corona. Niko makini sana mpenzi mtazamaji na wa BVP. Asanteni sana, Mungu atujalie.